Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV habari na kukaribisha kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet. Endelea hivi sasa kujishindia magari katika promosheni zake za Royal Win Plus pamoja na Super Royal Sports. Cha kufanya jisajili tu www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo director Didi, na hapa tunakwenda kuzungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kijamii na kiuchumi Dr. Dennis Muchunguzi. Amezungumza mengi sana juu ya siasa za Kitanzania, uchumi pamoja na masuala ya kijamii. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kama ulivyonitambulisha, nimekuwa nikipenda kujitambulisha mara nyingi kwa sababu si wote wanakuwa wakati wamefuatilia labda vipindi vinavyokuwa vimepita. Naitwa Dr. Dennis Sheshelwa Agustini Muchunguzi. Ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Afreda, na kama ulivyoeleza vizuri nimekuwa nikifanya uchambuzi wa masuala ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni, masuala ya amani, na nafanya nchini, lakini nimekuwa pia nikifanya uchambuzi kwa vyombo vingine pia vya nje ya nchi, ikiwemo Sauti ya Amerika, ikiweko Deutsche Welle ya Ujerumani na vyombo vingine pia. Na kwa hiyo nimekuwa nikitoa mchango huo, na kwa sababu ni muhimu kwa mtu kama unao Mungu amekupa uwezo fulani, basi utumie kwa wakati huo katika kujenga taifa lako. Kwa hiyo ninaona ni wajibu wangu wa kufanya hivyo, na nimekuwa nikiutekeleza kwa namna hiyo. Nashukuru kwamba mmekuwa mkinitafuta mara nyingi inapokuwa kuna swala ndani ya jamii la kiuchumi, la kisiasa. Bahati nzuri yote naweza kuya-encompass kwa sababu mimi ni mtu wa socio economic development wa miaka mingi, wa muda mrefu, na naweza nikalipeleka katika level ya uelewa, na nitajitahidi kueleza katika lugha ya kawaida iliyokuwa na kawaida, ili watu wote tuweze kuelewana. Na nimekuwa si mchoyo mara nyingi wa kutoa namba zangu za simu za kiganjani, ambako napata mrejesho mkubwa sana WhatsApp, na kwenye message za kawaida na simu za kupigiwa na watu wengi ambao wanapenda mara nyingi kupata maoni zaidi, kupata mawazo zaidi kutoka kwangu. Kwa hiyo zile namba zipo 0717 777 222 za kwangu, 0658 222 444 za kwangu, lakini zimeongezeka mbili kwa sababu messages zinakuwa nyingi pia, 0738 999 999 na 0769 888 888. Zote hizo unanipata WhatsApp katika message ya kawaida, alafu tunajadili masuala ya maendeleo. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye swali lako. Mwandishi wa habari anataka kujua kwa nini Chadema hawaliamini jeshi la polisi. Ni swali, ndio swali lako. Kwa nini nafikiri? Kwa sababu mimi sio Chadema. Mimi sio Chadema, lakini unataka kujua kwa nini nafikiri hawaliamini jeshi la polisi katika masuala ya UTEKAJI na watu kupotea na watu kuuawa wakati jeshi linaendelea kufanya uchunguzi. Unafikiri, unaniuliza nafikiri ni kwa nini? Niko sahihi? Nimelielewa swali. Naomba nieleze yafuatayo. Mimi sio Chadema, lakini hakuna kinachonizuia kutoa maoni yangu ya ninavyofikiri. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole familia zilizopoteza wapendwa wao katika mauaji ya aina mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni ndani ya nchi yetu. Nawapa pole sana familia zote ambazo zimepotelewa na wapendwa wao, na pia namuomba Mungu wale ambao hawajaonekana hadi sasa na hawajulikani waliko waweze kuonekana. Lakini tatu, nakubaliana na Mheshimiwa Rais na join Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote ambao yeye ni sehemu yao. Rais ni sehemu ya Watanzania milioni 60, lakini ni mkuu wetu wa nchi, yeye ni bosi katika kulaani matendo ya UTEKAJI na mauaji na upotevu wa watu ndani ya ardhi yetu. Naungana na Watanzania wote katika kulaani hilo, na nipende kusema tu kwamba Taifa aliloliasisi Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu Daktari hayati baba wa taifa na Mzee Abeid Amani Karume, ni taifa ambalo halitakiwi kuwa na haya tunayoyaona. Waasisi wetu waliasisi taifa lenye amani, lenye umoja, lenye muungano na lenye mshikamano, na tumekuwa na utamaduni huo kama Watanzania kwa miaka yote. Kwa hiyo kama kuna makundi au watu ndani ya jamii wanaotaka kuleta mambo ambayo hatukuwa nayo sisi katika taifa letu, basi watu hao tunawaambia acheni. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi yenye amani, ni nchi yenye utulivu, ni nchi ambayo unafanya shughuli zako za kisiasa, za kijamii, za kiuchumi, za kiutamaduni, za kuabudu na shughuli nyingine zote kwa uhuru kabisa. Ziko nchi ambazo, kabla sijaingia kwenye swali lako waandishi wa habari, huwezi kuendesha gari toka Mtwara ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Dodoma, ukaenda Singida, ukaenda Kahama, ukaenda Chato, ukaenda Muleba, ukaenda Bukoba, ukaenda Mtukula, ukaingia Uganda kwa usalama mchana na usiku masaa 24. Ziko nchi utahitaji escort ya polisi, ziko nchi utasindikizwa na jeshi, ziko nchi itabidi ulale uanze safari kesho asubuhi. Sina haja ya kuzitaja. Huwezi kuwa na freedom hiyo, huwezi kuwa na uhuru huo. Lakini kwa Tanzania, washa gari lako saa yoyote, muda wowote, anza safari Mtwara kwenda Mtukula Uganda, utakwenda muda wote masaa 24, una uhakika wa kufika. Bora gari yako iwe safi na kila kitu. Why? Utakuta amani njia nzima. Na amani njia nzima sio kwamba utakuta askari kila utakakopita wakikwambia pita hapa kuna amani, ila amani ipo kwa ujumla wake. Unaamini kabisa kwamba nitakwenda safe. Kwa hiyo tumeendesha sisi magari, mimi nikiwa mojawapo nayeenda sana mikoani kote tunakopita nchi na imetulia na hakuna vurugu zozote zile. Kwa hiyo tunataka taifa hilo. Kwa hiyo matendo ya UTEKAJI, watu kupotea, mauaji ni matendo ambayo si utamaduni wetu, na kwa hiyo makundi kama yapo au watu binafsi kama wapo ambao ni sehemu ya kufanya mambo hayo, naungana na Mheshimiwa Rais na Watanzania kusema acheni, tunahitaji amani. Nije kwenye swali lako, unauliza Chadema. Narudia, mimi sio mwana Chadema, lakini wote tunaiongelea Chadema, tunaongelea kila kitu, si ndio? Chadema ni chama cha siasa kilichosajiliwa na ni chama kikuu cha upinzani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa hiyo tunayo haki na wajibu wa kukiongelea chama hicho kwa sababu ni washirika wetu wa kisiasa, na siasa ni sehemu kubwa ya maendeleo ya jamii yoyote ile. Chadema hawaliamini jeshi la polisi, si ndio swali lako? Mimi nafikiri ni thinking yao, ni dhana yao, basi ni dhana yao. Wameamua kutokuliamini jeshi la polisi, wameamua tu. Lakini binafsi mimi naliamini jeshi la polisi kwa sababu bado lipo na kazi zake naziona zote wanazofanya jeshi la polisi. Kama kutakuwa na elements 1, 2, 3 ndani ya jeshi la polisi, kwa sababu hakuna aliyekamilika 100%, hiyo siwezi kueleza, siwezi kusema liko 100%. Hapana, ziko, unaweza kukuta kuna elements ndogo, lakini kwa asilimia kubwa jeshi la polisi la kwetu linafanya kazi nzuri na kwa weledi mkubwa sana, na linafanya kazi zake safi sana, wote katika idara zote wanazofanya kazi. Na kwa hiyo mimi naliamini jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa Chadema, kwa mujibu wa swali lako, kwa nini hawaliamini jeshi la polisi? Nafikiri ni concept yao, wameamua kutokuliamini. Kama wao wameamua kutokuliamini, mimi naliamini jeshi la polisi, mimi naliamini, lakini naamini pia wao wanaliamini, labda kama hawaliamini katika mambo mengine, lakini naamini pia wao jeshi la polisi wanaliamini, labda kama hawaliamini katika mambo kadhaa, lakini wameonyesha hilo hasa katika hili la UTEKAJI, kwa sababu swali lako najua unakolitoa mwandishi wa habari ni pale Mheshimiwa Rais aliposema kwamba ameunda kamati zinafanya uchunguzi wa haya mambo. Rais hakutuambia nani yuko kwenye kamati.
Kama nitakosea waandishi wa habari mtanisaisha kwamba daktari hukumuelewa Samia. Kamati ile hatujui. Lakini ghafla nikaona watu wanasema polisi haiwezi ikajichunguza yenyewe. Nikamwambia mliambiwa kuna polisi wangapi kwenye kamati? Nilimuuliza mtu mmoja, alinipigia simu, mwandishi wa habari mmoja kutoka sijui wapi. Kuna mahali alinipigia rafiki yangu mmoja hivi. Alikuwa siku hiyo sijui yuko wapi, alikuwa Tabora sijui. Daktari, nikamwambia Samia amewaambia kwenye kamati kuna polisi wangapi? 10, 5. Sasa unasemaje polisi haiwezi kujichunguza yenyewe? Polisi wameombwa taarifa zao kama polisi, kwa sababu ndio wanaosimamia mambo haya na idara ya usalama wa taifa na wengine, si ndio? Lakini hatujaambiwa kamati ile aliyoiunda ina kina polisi wangapi. Unaifahamu labda mwandishi wa habari? Mimi sikumbuki. Naweza nikawa make nasafiri kila siku, labda nilikuwa niko kwingine, lakini sijajua kamati ina watu wangapi. Sasa huwezi ukaambiwa kuna kamati ameunda rais na tume iko pale, ukasema polisi hawezi wakajichunguza wao wenyewe. Wao wameombwa taarifa za kipolisi, si ndio? Na kwa hiyo kujichunguza wao wenyewe kwa vipi? Ina maana kinachotokea unakuwa umeconclude kwamba ni wahusika wa tukio, jambo ambalo mimi siliafiki na nitaendelea kulikataa. Niko tayari kusemwa kwa comment 50,000 mpaka 1,000,000 Instagram, Facebook na nini. Naogopa kuhukumu, na nilisema mara ya mwisho nilipohojiwa na waandishi wa habari, nikawaambia mimi siwezi leo kuhukumu na kusema fulani wewe unahusika na utekaji au fulani wewe unahusika na upoteaji watu. Siwezi mimi Dennis. Mimi siwezi. Kwa hiyo kama mtu anaamini hivyo sawa, ni imani yake na aje na udhibitisho wake. Lakini mimi huwezi kuniaminisha kwamba anayeteka, anayeua watu, anayepoteza watu ni fulani. Nasubiri tume na kamati aliyoiunda Mheshimiwa Rais ije iniambie, daktari, tume maka atatutangazia bosi, si ndio? Ni mkubwa atatutangazia, si ndio? Bwana, kamati imesema 1, 2, 3, 4. Hai. Ibaki sisi tufanye maamuzi. Lakini leo nianze kujaji kwamba fulani unahusika, fulani unahusika. I think that's not fair. That is not a fair proposition. Na nakwambia mwandishi wa habari, inaweza ikaja zikatoka taarifa za watu gani wanahusika au whatever, ukabaki umeshangaa. Kwa sababu hakuna mwenye uhakika na haya mambo. Inawezekana kikundi cha wahuni tu. Watu wamekaa hapo wameamua kutia vurugu tu ili mradi tusiwe na amani. Inawezekana. Kwa hiyo watu wana conclude tu, hamwezi kujichunguza wenyewe wanahusika. Una ushahidi kwamba wanahusika hawa? Huna. Na kwa nini wajaji? Hapana, nadhani sio fair proposition. Na kwa hiyo hiyo ndio conclusion yangu kwamba twende tusubiri maelekezo ya bosi, tume aliyoiunda na kamati waende watuletee what I'm saying, watuletee taarifa za wao wameona nini kuhusu mambo ya kuteka, mambo ya kupotea watu na mambo ya kuuawa watu. Na narudia pale pale kwamba binafsi na laani hiyo hali, siikubali ya kuteka, ya watu kupotea, watu kuuawa, na naungana na rais kama nilivyosema mwanzo na Watanzania kulaani kitu hicho, na viongozi wa dini na washukuru, na vyama vya siasa na Watanzania wote kwa ujumla, ambapo kila mtu analaani hali hiyo, na tunachotaka ni taifa lenye amani.